Yesu alichukua dhambi ya watu akaipeleka pale msalabani, kwa nini bado, kwa mfano ameua leo, ile dhambi ilishachukuliwa?
Miaka 2000 iliyopita.
Eh?
Miaka 2000 iliyopita hiyo dhambi ilichukuliwa.
Sasa ameua leo, anafanya yani, anahesabiwaje? Anahesabiwaje kwamba dhambi ilichukuliwa wakati labda amemuua mtu leo?
Hata akiua kesho kutwa.
Sasa hiyo tunasemaje? Tunasema ni nini? Amefanyaje sasa kama hakutenda dhambi amefanyaje?
Hata akiua kesho kutwa. Sio leo, kesho kutwa akiua dhambi yake imechukuliwa.
Afanyeje sasa? Yaani anaua tu alafu anakaa tu kwamba ameua alafu anakaa kwamba hana dhambi.
Unajua ngojeni okay, tulia basi, usikilize fundisho badala ya kuwa mbishi. Sikiliza fundisho. Tulia tu, utasikiliza, sindano itaingia vizuri polepole afu utaelewa.
Asante.
Haya. Umesema kwa hiyo hata akiua sasa hivi, yani tatizo sio kuua, tatizo ni usiue. Tatizo ni usiue. Ndio tatizo. Tatizo ni usiue. Lakini tatizo pia lingine sio kuiba. Tatizo ni usiibe. Tatizo sio kusengenya. Tatizo ni usisengenye. Sio kama kuna mtu anaelewa. Mfumo. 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 Sasa Yesu anaposema kwenye Wakolosai 2 tumeisoma hapa 14, anasema akaiondoa ile hati iliyokuwa inatushitaki. Akaiondoa ile hati iliyokuwa inatushitaki na hukumu zake. Unajua ndio maana ishu ya kuamini ni ngumu. Yaani kuna watu wanaitwa Wakristo lakini hawaamini. Hata we mama sasa hivi na wengine wote ambao mlikuwa mnauliza hili swali, mnaitwa Wakristo ila hamumuamini Kristo. Amwamini nini? Amwamini alichokifanya. Lakini sio makosa yenu, kosa ni mlivyoambiwa. Wakolosai 2:14, 15, 16 inasema hivi: aliondoa ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki na hukumu zake isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Narudia tena, aliondoa ile hati iliyokuwa inatushitaki na hukumu zake. Akisema ile hati iliyokuwa inatushitaki na hukumu zake, maana yake ni kwamba aliondoa Torati, the law of Moses, ambayo hiyo law of Moses ndio iliyokuwa inasema usiue. Tatizo sio kuua. Tatizo kijamii, okay, kuua ni tatizo, ila kwa mujibu wa haya maandiko yanavyosema, tatizo lililokuwepo ni andiko linavyosema usiue. Tatizo lililopo lilikuwa ni andiko linalosema usizini. Tatizo lililopo linalosema maandiko linasema useme uongo. Hilo ndio tatizo. Kwa sababu lile, kwa sababu ndio lilikuwa tatizo, nasema mtu huyu akiua naye anastahili auawe. Huyu mtu akizini anatakiwa apigwe mawe mpaka kufa. Huyu mtu sasa anasema sasa kwa sababu hili ndio tatizo, Yesu alikuja ili aondoe tatizo.